Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi munshi'ul ayami wa shuhur wa mufni al-awami wad-duhur. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu wa malaikatuhu wa salihuna min ibadihi kama wahada rabbahu wa arrafa bihi wa daa ilayhi. Allahumma wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmin la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye anaweka siku iwe ni ibra kwetu na mawaidha, na anaondoa miezi na karne iwe ni mafunzo kwetu, na msifu na mtukuza na tubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Nashahidilia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Nashahidilia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimimikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah. Kumwogopa Allah ni usia Mwenyezi Mungu alituwekea katika kitabu chake, na ni sababu mojawapo ambazo zitatufikisha katika ufalme wake. Mwenyezi Mungu amesema, thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya, tutawaokoa kutoka katika moto wa Jahannama wale ambao waliupata ucha Mungu, na wale ambao hawakupata ucha Mungu madhalimu watakaa motoni wamepiga goti. Masala rabia, masala ya nne katika furudhuhu ay a'dha'uhu, faradhi ambazo hizo faradhi zinakuja kugusi baadhi ya viungo. Na hili darsa jana wiki iliyopita tulilisoma, tukenda mpaka tulivyofika kwenye masala al-khamisa, wa hiya masala allati sawfa nadrusuha al-yawm, ya sita, tukawa tumepiga kambi tu, ikaonekana hii wiki ndiyo tutaisoma hii masala. Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha manna Allahu alaina, tutakuja kusoma hilo na pia tutazame kama tutafikia katika masala sadisa, maswali ya sita ambayo yanagusi sheria zetu. Iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والحاضرين والمسلمين أجمعين. يقول نخبة من العلماء في كتاب فقه الميسر في ضوء الكتاب والسنة: المسألة الخامسة سننه. وهناك أفعال يستحب فعلها عند الوضوء ويؤخر عليها من فعلها، ومن تركها فلا حرج عليه. وتسمى هذه الأفعال بسنن الوضوء، وهي التسمية في أوله، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. الثاني السواك، لقوله صلى الله عليه وسلم: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء. الثالث: غسل الكفين ثلاثا في أول الوضوء، لفعله صلى الله عليه وسلم ذلك، إذ كان يغسل كفيه ثلاثا كما ورد في صفة وضوئه. الرابع: المبالغة في المضمضة والاستنشاق لغير الصائم، فقد ورد في صفة وضوئه صلى الله عليه وسلم فمضمض واستنثر، ولقوله صلى الله عليه وسلم: وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. الخامس: الدلك وتخليل اللحية الكثيفة بالماء حتى يدخل الماء في داخلها، لفعله صلى الله عليه وسلم، فإنه كان إذا توضأ يدلك ذراعيه، وكذلك كان يدخل الماء تحت حنكه ويخلل به لحيته. السادس: تقديم اليمنى على اليسرى في اليدين والرجلين، لفعله صلى الله عليه وسلم، فإنه كان يحب التيامن في تناعله وطهوره وترجله وفي شأنه كله. السابع: تثليث الغسل في الوجه واليدين والرجلين، فالواجب مرة واحدة، ويستحب ثلاثا لفعله صلى الله عليه وسلم، فقد ثبت عنه أنه توضأ مرة مرة ومرتين مرتين وثلاثا ثلاثا. الثامن: الذكر الوارد بعد الوضوء، لقوله صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد يتوضأ فيسبغ الوضوء ثم يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء.
Barakallahu fikum. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunatafuta jinsi sala itanyoka na ifike kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa usahihi, kisha yeye mwenyewe ndiyo anaipokea pindi itakuwa imeeneza kile ambacho alikitaka kienee. Masala baada ya kumaliza faradhi za uzu, tulisema uso, mikono, miguu na kupanganisha tartib, kupanganisha kufata utaratibu na muwala kufatanisha, kwa sababu unapotawadha kiungo kisha kabla hujafikia kingine ikawa maji yamekauka, unalazimika kurejea udhu kwa mara nyingine. Mtume alimuona mtu ametawadha kisha pakawa luma, pakawa nafasi hapa kufikiwa maji, akamwambia rejesha udhu tena. Kwa maana hiyo utaratibu ni ule ule. Mtu kama atatawadha amalize, usije ukachukua muda huko kwenye simu, naam, nasemaje, na kusikiliza muda, alafu viungo vinakauka kabla hujafikia vingine, unalazimika kurejesha udhu kama jinsi wanavyotufunza ulama. Una almas'ala alkhamisa. Leo tunaingia kwenye mas'ala alkhamisa, ni maswali ya sunan, utaratibu. Waislamu lazima paweko utaratibu, na huyo utaratibu tunauchukua kwa kioo au kiigizo cha watu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakiweka utaratibu wako hatutopokea na Mungu hataupokea. Inalazimika utazame Mtume alitawadha vipi. Kwa hiyo hii ndiyo masala na sunan za udhu. Suna za udhu, kuna vitu ambavyo vipo katika udhu, vikikosekana si kwamba udhu haupo, lakini unakuwa umepoteza ujira mkubwa. Anasema hunaka af'alun yustahabu fi'luha, jamani, kuna vitendo ambavyo inafaa na inapendeza kuvifanya inda alwudhui, wakati wa udhu. Ni vitendo inafaa na inapendeza kuvifanya wakati unapochukua udhu. Wayujaru alaiha, na pia mtu anapata ujira kwa kufanya hivyo vitendo. Wayujaru alaiha min fi'liha, unapata ujira kwa kufanya hivyo vitendo wakati unavyosimamia.
Wakati unatekeleza hizo sunan, hizo suna za udhu, unapata ujira. Waman tarakaha fala haraja alaiha, yoyote atakaye viacha hana haraji, hakuna shida, halaumiwi. Si kwamba amekosea, si kwamba ana dhambi, lakini mwenyewe ameamua kupoteza ujira wake. Watusamma hadhihi al-af'al bisunani al-wudu'i, hivi vitendo vinaitwa sunanu al-wudu'i, sunna za udhu, sunna za udhu. Wahia ni zipi hizo sunna? At-tasmiya, ya kwanza kabisa at-tasmiya. Tasmiya maana yake nini? Ni mtu kusema bismillah. At-tasmiyatu fi awwalihi, kuanza kabla ya kutawadha useme bismillah. Huyo ni utaratibu aliuweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna kauli ya Mtume, na tunaposikia kauli ya Mtume sisi kama sisi Ahlus Sunna wal Jamaa hatuingizi fikra wala rai wala mtazamo wala kuongeza wala kupunguza. Kimya, tunatulia, imtithala liqaulihi ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhu. Tunakuwa tumesimamia na kutekeleza kauli yake Mwenyezi Mungu, atakacho kupeni mtume kichukueni, wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakukatazeni kiacheni. Hivyo unapokaa katika hayo mambo mawili unakuwa umemridhi Allah subhanahu wa ta'ala. La udhu liman lam yadhkur isma Allah, hana udhu. Mtume anasema hana udhu liman lam yadhkur isma Allah, hana udhu yule ambaye hakutaja jina la Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtume kakataa ya kuwa hana udhu, sisi tuseme nini? Kwa hiyo inafaa wakati tunataka kuanza kuchukua udhu tuseme bismillah. Je, hadha khadajun, ni mtume analenga moja kwa moja, hana udhu ala al-itlaq moja kwa moja, au ni mapungufu yanapatikana katika ule udhu? Min alulama, katika wanachuoni walisema ni khadaj, ni mapungufu, yani udhu haujachukua ujira wake wote kwa yule ambaye hakutaja bismillah kabla ya kuchukua udhu. Nimeeleweka hapo vizuri? Kwa hiyo mtume amesema hivyo. Wakawa wamesema ikiwa mtu atasema bismillah fi awwalihi, wakati mtu anaanza kuchukua udhu, basi atakuwa amelenga sunna na kupatia. Akazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno tuliyoyasoma, hana udhu yule ambaye hakusoma bismillah. Athani, jambo la pili, asiwaka. Inafaa kwa kila Muislamu wakati wa kuchukua udhu apige mswaki. Apige mswaki. Leo hatuna uwezo wa kutumia hii miswaki ya kizungu wakati tunakuja msikitini, lakini tuna uwezo wa kutumia miswaki ya miti ambayo ilikuweko wakati wa Mtume Muhammad na mpaka sasa ipo. Na mpaka sasa ipo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume kasema laula na shuqa ala ummati, kama nisingechelea katika umma wangu, la martum bisiwaki ma'a kulli wudhu, ningewaamrisha wanapiga mswaki kwa kila udhu ambao wanaochukua. Na hapa mtagundua kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa na shafaka, alikuwa na huruma katika umma wake. Anaona ya kuwa hili jambo likiwa ni sheria kwa kila udhu, ina maana tutatembea nani? Na miswaki. Lakini akasema kama nisingelichelea basi mfahamu, wal mashaqqa mashaqqa, regle inasema wal mashaqqatu tajlubu taysir. Uzito kawaida katika dini unaletaga wepesi. Uzito unaleta wepesi. Kila pakiwa uzito, mathalan umesafiri, wakati mtu anakula mchana mwezi wa Ramadhani, pindi anapokuwa amesafiri, lengo ni safari au ni uzito? Ajibuni ibadallah. Ha? Kuna wale walioona kuwa ni uzito na kuna wale walioona kuwa ni safari. Walioona kuwa ni safari wanasema kauli yake Mtume alisema ulaika humul uswa, au waliokula mchana au ndio walimwasi Allah, au ndio walimwasi Allah. Waliona kuwa ni mashaka, ni uzito, wanapitia katika maneno wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Ili neno Ikiwa huku palipunguza na kwenye saumu hivyo hivyo, uzito ndo unampelekea mtu kufunga. Wakasema mtu anaweza akasafiri hapa akaenda Japan, akaenda China, wala asipati uzito wa kula mchana, asipati uzito wa kusoma. Kuna watu asili yao kwanza, kama akijibana hakula, ndio anafanya nini? Ndio anasafiri vizuri. Kwa hiyo wakenda wanachuoni wanatafuta ila lengo. Lengo la nini ya ghulam huyo ambaye amekaa naye, tuko naye huyo. Mtu akila mchana mwezi wa Ramadhani, anakula mchana kwa sababu ya safari au ya uzito? Anakula mchana kwa sababu ya uzito. Kama akipata uzito hapa hapa hakusafiri, atakula mchana au atakula mchana? Kwa hiyo akisafiri anakula kwa sababu ya uzito au safari? Ha? Alikuwa amelala huyo. Ndugu zangu Waislamu, asiwaku kupiga mswaki. Mtume alisema kama nisingechelea. Na mashaka, uzito kawaida uwaga unaleta wepesi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha Waislamu tarawih thalatha layalin au arba, siku mbili, siku tatu au nne tarawih. Ili suala watakuletea ya shamba. Kuna watu wana utundu katika dini hizi siku, wanasema aliyoanzisha tarawih ni Umar ibn Khattab, hasa Mashia ndio maana hawagi wanaisali, na watu ambao murtazaqin wa komisioneri katika dini wanasema aliyoanzisha tarawih ni Umar ibn al-Khattab. Alivyoanzisha wanasema Umar, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu, almashaqqatu tajlubu at-taysir. Mashaqqa, uzito, uzito kila siku katika dini unaletaga wepesi. Uzito kila siku katika dini unaleta wepesi. Ndio maana kuna masala nyingi kama masala ya tarawih. Mtume alisali thalathata layalin au arba, siku tatu au nne, akatoka mwenyewe. Na hapa ndipo panakuja swali, je, aliwakatazaga Waislamu wasiswali? Alitoka mwenyewe khaufan wa shafaqatan ala al-umma, kwa kuchelea na kuonea huruma umma. Hii swala wakiipenda itafaradhishwa. Ikifaradhishwa hizi 11, msidhani kuwa ni nyepesi. Kuna watu zinawea ngumu, na swala kweli ni ngumu, lakini Mwenyezi Mungu alisema kwa watu gani? Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, sala ni ngumu na ni nzito isipokuwa kwa wanyenyekevu. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii yote mtume kutoka, sawa, ni kwa sababu anaokopa pasiji kuwa uzito kwa, ukaendelea, akafika sheria ikaweka wepesi. Abu Bakr Siddiq alihukumu watu miaka miwili na miezi mitatu na siku 10 akafa. Mat. Alipokufa watu walikuwa wanasali msikitini pale pale arsalan, moja mmoja, makundi makundi hivyo. Umar akachukua utawala, ala al-amru ilayhi, akachukua utawala akahukumu Waislamu miaka 10, yuko anahukumu. Alipokuwa akiwahukumu, fasadran min khilafati Umara, mwanzo wa utawala wa kiongozi wa Uislamu Umar, walikuwa wanasali hivyo hivyo. Alipoingia msikitini akakuta watu wako wanasali, kila mtu akisali kwa sauti. Maana swala ya tarawih ni swala jahriyatan, ni swala unaisali jahri, wazi. Swala unaiswali wazi. Madama unaiswali wazi, kila mtu akawa anaiswali wazi, sauti zikawa zinaingiliana. Umar ibn Khattab alisema neno, lau jama'tumun nas ala qari'in wahid lakana akmal, mngewakusanya watu kwa msomi mmoja ingelikuwa vizuri. Sikia kesho akakuta wanasalia nyuma ya Ubay ibn Ka'bi. Kwa ndugu zangu Waislamu, akasema wallati yanamuna anha khairun min allati yaqumuna laha, wanaolala wanaisali wameichelewesha. Maana asili ya tarawih ni kuisali mwisho, kuichelewesha ndo asili ya tarawih, ni bora kuliko wanayosali mapema.
Kwa sababu waliokuwa wanaisali mapema walikuwa ni wanawake, watoto na wale ambao wanaokopa dhiyaful qaum, wale na wale ambao wanaokopa kuwa hawatoamka. Lakini kwa nini mtume atoke? Alitoka tahriman. Anaweza akaharamisha kitu mtume na ile hali alikuwa anakifanya? Abadan. Alitoka khaufan wa shafaqatan ala al-umma. Kwa hii ni dalili ya kuwa uzito kawaida katika dini unakuja kuleta nini? Wepesi. Mtu anaposafiri amekosa chakula, amekuta nguruwe, sheria imemruhusu ale nguruwe? Naam. Sasa akisafiri amekuta nguruwe na mbwa, ayuhuma akhbath, ale ni Akisafiri kuna nguruwe na mbwa, atakula nini? Afadhali mbwa, aache vyote. Yani hakuna chakula, sasa ndio atakufa. Hii ni dalili ya kuwa kuna kimoja atakula. Sasa ile nguruwe yenye atakula imeruhusiwa katika dini? Haijaruhusiwa. Lakini anakula daruratan, tena kwa kadiri ya uwezo ambao ataweza kumfikisha kwenye, sio ule kabisa ndio unasimbilia moja kwa moja. Kwa ndugu zangu Waislamu, yote haya ni dalili ya kuwa almashaqqata taishir. Rege tano zilizobeba dini ya Kiislamu wanaitaga alqawaidul kubra katika qawaidul fiqhiyya, mojawapo ni hiyo, uzito unaleta wepesi. Kwa kila kitu ambacho kina uzito lazima pawekwe wepesi katika dini. Kwa hiyo ukitazama sheria yote, fasi ambapo kuna uzito yote, sheria ya Mwenyezi Mungu yote, utakuta kuna wepesi, utakuta kuna wepesi. Ndio Mtume akasema yasiru wala tuasiru, jamani, wekeni wepesi wala msiweki uzito hata kwenye mitihani. Usije ukaua wanafunzi kwa mitihani mizito mizito. Kaa kati kwa kati, wasatuia. Kwa hiyo kupiga mswaki napo ni sunna katika sunna za nini? Za udhu. Tatu, ghaslu au alghuslu inajuzu bilfathi wa dhammi alkaffaini thalathan fi awwal alwudu, kuosha mikono vitanga au inaitwaje hivi? Ha? Vitanga vya mikono thalathan, mara tatu. Kawaida asili ya udhu ni mara moja mara moja. Ha? Lakini mtu anaweza akakuchelewesha sala huko hapo, wewe mwenyewe utafikiri unaona huyu hawagi kwenye darsa. Maji yamekuwa ni madogo madogo kama barabara ya 13, mnaona maji yake ni ya kukokota kwa manati. Sasa mtu anachelewa pale yuko na ile hali anaweza akafanyaje? Akatawadha maratan marra. Kwa sababu hii kutawaza mara tatu mara tatu ni katika sunan. Mmenielewa hapo? Nimeeleweka? Kwa hiyo kuosha vitanga mwanzo wa mara tatu ni katika sunan. Lifilihi sallallahu alaihi wasallam dhalika, kwa sababu Mtume alifanya hivyo. Idh yaghsilu kaffaihi thalathan kama warada fi sifati wudu'ihi, alikuwa anaosha vitanga vyake mara tatu kama jinsi ilipatikana katika nini? Katika udhu wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ukitazama reference tunairudisha kule kule ambapo Mwenyezi Mungu alitaka tupatazame. Almubalaghatu fil madmadati wal istinshaq, kuzidisha katika nini? Katika madmada. Madmada ni kuzungusha maji katika mdomo, sawa? Kusukutua maji katika Kiswahili. Unaposukutua kuna almubalagha, kuna wakati unakwenda mpaka maji yanafika kwenye koo. Kuzidisha, unazidisha maji yafike mpaka huko, na istinshaq, maji yafike mpaka kwenye pua. Kuna wakati unaingiza maji mpaka unayasikia yanakwenda huko na yanatoa maumivu kiasi fulani, nadhani mnauaga mnasikia. Kuzidisha ni sunna, lakini kwa yule ambaye hakusaumu.
Ukisoma ukizidisha napo inaenda kuleta mambo mengine, yanaweza kaendelea huko ikaja kuwa shida au yakazidi. Faqad warada fi sifati wudu'ihi sallallahu alayhi wasallama, katika sifa za udhu wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, famadmada wastanshar, alifanya kusukutua na akafanya istinthar, kuweka maji yakafika huku kwenye masikio, unaona yalikwenda huku juu, alifanya hivyo. Waliqauli sallallahu alayhi wasallam, wabalighi fil istinshaqi illa an takuna swaim, na uzidishe wakati unafanya istinshaq. Istinshaq maana yake nini? Ayuha naim, najua mtindo wa kulala kwako nimeshauona. Unalala kama mnyama gani? Kuna mnyama unalalaga kwa macho yale ya uswahilini ya sungura, la sungura yana mbwa mwitu ndio alalagi kwa macho yote. Yanamu bi ihda muqlatayhi wa yattaqi li ukhra almanaya fa huwa yaqdhanu naim, yana alalaga kwa hili kisha anarudi anachunga kifo kwa hilo. Wabaligh fil istinshaqi illa an takuna swaima, na uzidishe katika istinshaq, labda uwe umesaumu, labda uwe umesaumu. Kwa hiyo maana yake istinshaq maana yake ni kuingiza maji puani na yaende yafike kule ambako yanapofika. Na kawaida yakifika kule mnasikia kama kuna mabadiliko fulani au maumivu. Nadhani kila mtu yalishamtokea. Alkhamis, tano, adalku. Dalku ni kusugua. Wa takhlilu lihyati alkathifati bilma'i hatta yadkhula alma'u fi dakhiliha. Wa takhlilu lihya, wenye ndevu hapa, ndevu kuingiza maji mle, kuzikhalil ndevu wakati unatawadha, sawa, unaweka mle. Kuna mtu anatawadha anakuwa hapa juu huku hayafiki kwenye ngozi. Sasa kuweka yale takhlil, kwenda unaweka weka unazi ili maji yafike, nayo pia ni sunna. Tusiache kufanya hivyo jamani, nayo pia ni sunna. Hatta yadkhula alma'u fi dakhiliha, mpaka maji yaingie katika hizo ndevu. Wale ambao hawajabahatikiwa kupata ndevu, Mwenyezi Mungu awajalie wapate ndevu. Fa innaha jamalu rajul, ndio uzuri wa mwanamume. Na hivyo wanawake watafanya maandamano kweli kweli kama mna ndevu ni shida. Mjasikia wanasema sema, wako wanazungumza, mimi nawasikia wanasema kwenye nini ma TikTok sijui manini, wako penye tunaishafikia tutalazimika sasa kuambia. Wanazungumza hivyo wale ambao hamjaota, Mwenyezi Mungu awajalie. Kwa ndugu zangu Waislamu, adalku wa takhlilu lihiyati alkathifa, zile ndevu nyingi unazifanya nini? Unafanya takhlil ili maji yaingie yafike ndani. Liqauli lifilihi sallallahu alaihi wasallam, sababu mtume alifanya. Mtume alifanya nini? Alifanya hivyo. Madama alifanya hivyo, si tufanyaje? Tufanye hivyo hivyo. Fa innahu kana idha tawaddaa yudalliku dhira'aihi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya na anasugua dhiraa. Sawa, dhiraa anasugua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mikono yake mpaka kwenye dhiraa. Alifanya hivyo Rasulullah. Wakadhalika kana yadkhulu au kana yudkhilu almaa tahta hankihi wa yukhallilu bihi lihiyatihi, alikuwa anaingiza maji chini alhanak, anana hii mifupa ambayo inabeba huko chini ndio inabebaga ndevu. Ha? Ana taina lihiyatuka ya bunay. To hizo hizo. Hii mifupa hii inabeba hii. Anachomeka mle. Anaingiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mle na anaachanisha ndevu zinakaa. Kwa ndugu zangu Waislamu, kuna hanakil ala wal hanakil sufla. Yani hichi ambacho kinabeba mnakiona hichi cha juu na cha chini waga vinaachana na ndo vina Sababisha mtu kutafuna kunini. Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Takdimu al-yumna ala al-yusra. Sita ni kuweka mkono wa kuume au wa kulia kwenye mkono wa kusoto, ndio unatanguliza sasa, lakini ni sunna. Imetokea mtu akafanya kinyume chake, anakuwa udhu upo, lakini je, umefuata utaratibu aliofanya Mtume? Hapo ndipo panakuja waliyad, na mkono unachukua nafasi ya upande wa kike kwenye lugha ya Kiarabu. Limadha? Kwa sababu viungo vingi viwili viwili katika kiungo au mwili wa binadamu vinakujaga upande wa kike. Upande wa kike. Pua ni upande wa kiume wa kike? Ha? Pua. Ha? Kichwa ni kiume au ni kike? Nimewambieni msichoki. Vile ambavyo viko viwili viwili kwa binadamu vinakwenda upande wa kike, inakuwa ni muannath majazi, sawa? Na kimoja kimoja inakuwa kiume. Tumbo, mgongo, paja, mmenielewa? Sikio, nywele. Nimewapa regle jamani. Viwili viwili ni upande wa kike na kimoja na vile ambavyo sijasema, shida iko wapi sasa? Ha? Wewe chukua tu viwili viwili vinakwenda upande wa kike. Mikono ni upande wa kike. Hakuna mapua mawili. Hayo ni matundu ya pua, sio hivyo? Mdomo ni mingapi? Mdomo ni miwili. Jamani, ndo mara ya kwanza nasikia hilo. Mlishaona mtu ana midomo miwili? Huyu mdomo huyu ambao unazunguruka hapa. Sikiliza, mdomo unaitwa famu. Shafa ni hii na hii. Umeshasikia? Hivi vinavyojenga mdomo hivi viwili vinaitwa shafataini. Hapo unasikia? Lakini mdomo wote unazunguka aka kote kanaitwa mdomo. Sasa ni vingapi? Umeelewa? Lakini hivi ambavyo vimeunda hivi, kwa sababu kuna cha chini na cha juu, hivi vina maana nyingine. Umenielewa vizuri? Uso ni upande wa kike au wa kiume. Lakini kumbuka kama umebeba macho, umebeba nini, unanifuata vizuri. Kitu kinaweza kuwa kimoja lakini kikabeba hivyo vingine. Hivyo vingine vina hukumu yake, lakini hicho kwanza kitu kihukumu. Umenielewa? Naam. Kwa ndugu zangu Waislam, taqdimu al-yad al-yumna ala al-yusra, al-yumna ala fu'la. Fula. Fula ni wazni ala wazni ya kike ala wazni ni kupitia ismu tafdhili ya kike. Aslam ni mwanaume ni mwanamke? Ni mwanaume. Piko upande wa kiume. Wa kike ataitwaje? Aslam ni mwanamke au ni mwanaume? Wa kike Sulma. Taala Allahu ya Sulma ibn Amri adhalla alhirsu anaqa arrijali habi dunya tusaqu ilayka hafwatan famal masiru dhalika illa lizawali. Fahimtum? Kwa hiyo ikija ala wazni af'al, upande wake utakuwa ni Sulma. Sawa? Ndo anakuwa ni upande wa kike. Lakini ikija mathalan Salama ni wa kike au kiume? Ni mwanaume au ni mwanamke? Mwanaume. Mwanamke anaitwa Salma. Mele? Salama ni mwanamume, mwanamke anaitwa Salma. Inna salamata min Salma wa jaratiha alla tamurra ala Salma wa wadiha. Kwa ndugu zangu Islam, taqdimu al-yumna, kwa sababu mkono ni upande wa kike, ikaja ala wazni fu'la. Fahimu? Intabihu, wako wanakuja. Wako wanakuja. Ule jamaa alikuwa swaga kwa swaga, sijui aliendaga kwa.
Hakurudi baada ya kitabu tu kimya, sijui. Taqdimu al-yumna ala al-yusra, kutanguliza upande wa kuume kwenye upande wa kusoto, upande wa kuume kwenye upande wa kusoto katika udhu. Fil yadaini, katika mikono miwili, kwa sababu mtu ana mikono miwili. Warijilaini, na miguu miwili, miguu miwili unatanguliza wa kuume kabla ya wa kusoto. Lifilihi sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema fa innahu, hakika jamani, kana yuhibbu, wananukulu kutoka kwa hakika jamani, kana yuhibbu tayamun, Mtume Muhammad alikuwa anapenda kuanzia upande wa kuume. Fi tanaulihi, wakati anavaa viatu vyake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaanzia. Watarajulihi, mama na tarajul, wakati ana nywele zake kuchanua, anaanza upande wa kuume, wa kulia. Watahurihi fi sha'nihi, na udhu wake, wakati anachukua udhu anaanzia upande wa kulia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mnatazama mambo yake mengi alikuwa anayaanzia upande wa kulia yakiwa ya khair, yakiwa ya khair Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hata kwenye nywele anapochanua anafanya hivyo, na itakuwa vyema hata mtu anapofanya jambo lake kama ni la khair. Waislamu, Mwenyezi Mungu alitupaga bahati, mashallah tabarakallah. Darsa linahudhuriwa na ni hujja kwa wale ambao wako majumbani kwao, wahumu khala, wako na zao zimeenea na nguvu zao zimeenea, alafu wako nyumbani. Hivyo utamwambiaga nini Mungu? Najua kuna kitu Mungu anakiweka inakuwa ni mawaidha tena makubwa sana. Watu wamekaa wameketi nyumbani, darsa liko hapa, na kuna wengine hata ni majirani, anakaa tu nini kudarsa, hajui kuswali, hajui kutawadha. Mtaona wakati wa kutawadha ndio mtaona kuna watu wanaweka tu vitu hapa, anatoka zake anakuja, unamtizama huyu naye. We muanze sasa usikie kama vita ya tatu ya ulimwengu haianze. Kwa Mwenyezi Mungu anatoa mawaidha ya ulimwengu kwa njia nyingi sana. Saba, tathlithu alghusli fi alwajhi wal yadaini, kuweka mara tatu katika uso, kuosha mara tatu uso na mikono na miguu, mara tatu mara tatu. Sasa imetokea umechelewa, imetokea maji ni madogo, mtu anang'ang'ania tu lazima nende mara tatu na maji ni madogo. Watu wanawachelewesha wengine, sala yote inakuisha kwa sababu iko anakwenda kwa mwenye hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni sunna kuosha uso mara tatu, na pia ni sunna kuosha mikono mara tatu, na pia ni sunna kuosha miguu mara tatu. Sasa fikiri, tuna maji madogo, tuna ndoo moja, tunahitaji kutawadha, hatuna maji, bado watu wanang'ang'ania lazima tufanye nini? Huyu ambaye anang'ang'ania, tatizo sio yeye, tatizo amebeba mizigo ya ujinga. Kwa kutawadha asili yake ni mara moja mara moja, hai ndiyo lazima wewe utawaza. Sasa ikishafikia mara tatu mara tatu ni suna, pindi ambapo tutakuwa na wasaa, pindi ambapo tutakuwa na nini, tutakuwa na maji, hivyo tunafanya. Faqad thabata anhu, imethibiti kutoka kwake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu tawaddaa marratan marratan, alitawadha mara moja mara moja. Huyo nani? Nani huyo?
Sayyidu Thaqalain, Mtume Muhammad alivyotawaza mara moja mara moja, wa marrataini marrataini, mara mbili mara mbili, mara mbili mara mbili. Kisha akatawaza wa thalathan wa thalatha, mara tatu mara tatu, mara tatu mara tatu. Umeelewa? Ilithibiti kuthibiti thabat. Madama ilithibiti, kwa nini wewe wasumbue watu wakati maji yamekauka? Tuna bidoli moja, tunahitaji sote kulitawadha. Kwani tusumbuane? Kwa nini tusumbuane? Ndugu zangu Islam, hilo ni la saba. La nane, adhikru alwaridu ba'da alwudu'i, utajo na nyuradi ambazo zimepatikana baada ya mtu kutawaza. Kuna zile ambazo zimepatikana wala yasihu, usahihi wake uko mbali. La kauli sallallahu alaihi wasallam, ma minkum ma min ahadin, hakuna yeyote ambaye yatawadau fayusbigha alwudu, akawa ameboresha udhu wake na kufikisha nafasi ambapo ni mbali kabisa, umeenea udhu, fa ahsanahu thumma yaqul, kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Akasema haya maneno, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, illa futihat lahu abwabul jannati thamania, isipokuwa atafunguliwa milango ya pepo minane. Na hapa tunafahamu ya kuwa milango ya pepo minane, milango ya pepo ni mingapi? Ya moto 7. Na kila mlango una jina. Ali ibn Abi Talib aliwaambia kabila la Banu Hamdan ndo lilikuwa linamsapoti wakati alikuwa anapigana na makhawariji. Aliwatizama akasema, maana wakati wa fitna ndo utamjua ndugu yako, wakati wa fitna ndo utamjua mtu yuko kwenye haki. Kuna mtu wakati wa fitna anakuacha, unajende bwana, wewe tulikuwa wote. Na ndio maana Mtume akasema as-sawadul a'zam. Jamani, kusimama kwenye haki hata uko umoja. Siku ya kiyama kuna mitume watakujaga hawana mfuasi hata huyu. Walikufa wakaondoka dunia na hawana mfuasi hata umoja. Mmesikia vizuri? Al-islah, msidhani kama kunyosha mambo ni kwepesi. Kujinyosha wenyewe we mwenyewe ni mepesi sana. Umeelewa vizuri? Walimuuliza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, hili neno mtalikumbukaga tu. Watu wa haki mtawapata wapi? Akamwambia imma fi sujun, mtawakuta jela. Mmeshanisikia? Mtawakuta jela au wameziwiliwa au wako makaburini. Ndio watu wa haki wanakuwa. Na hivi ni vitu mutawakka. Shuridu. Kuna wakati mtu hii nchi ina hivi, si unaona kuna mambo yako yanatokea tokea katika nchi yenu, nikiwaambia leo mtasema hapana. Kwa upande wa jamii ya Kiislamu naambia hivi, kuna watu wameshaanzisha, kuna grupe limeanza halina wiki, limeanzishwa na Samiri, atajua tu amelianzisha kwa sababu ya uchaguzi wa asamblea unataka kufanyika. Alafu kuna watu wako wanaomba tamdidi, muhula uongezwe miaka 4, na wao wamo na yeye. Sasa fikiria inakuwaje? Yaani nchi kuishi yemo kwenye jamii yetu ni shida kubwa kubwa. Watu tuko tunawaza gisi tunapambana na itikadi, kuna makundi watu wako wanawaza vingine kweli kweli. Wallahi nakuhakikishieni, kuzaliwa mwanamume ni kitu, lakini kuishi wanamume ni shida kubwa sana. Nikifikiria mambo ya kesho katika nchi yetu inaelekea pabaya wallahi, kuhusu jamii yetu ya Kiislamu. Watu tuko tunazungumza huku, wengine wako wanaenda wamekusanya magrupu wanatiatia watu eti analize. Watu wanaenda kuomba vitu vya ajabu kweli kweli. Subhana al-Malikul Jabbar. Kwa Mtume akasema yoyote ambaye atapendezesha udhu wake kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, illa futihat lahu abwabul jannati thamania, isipokuwa atafunguliwa milango ya pepo minane. Hapa ni dalili ya kuwa milango ya pepo haijafunguliwa. Mmesikia vizuri? Je, ya moto? Ha? Mwenyezi Mungu anasema wasiqa alladhina nattaqaw rabbahum ila aljannati zumara, mpaka Mwenyezi Mungu akasema wafutihat abwabuha, ndo alitumia, na milango itafunguliwa. Mata indama yusaquna ila aljanna. Ina maana mpaka sasa haijafunguliwa. Lakini kwenye moto alisema futihat, itafunguliwa, lakini kule alisema na inafunguliwa sasa. Umeelewa vizuri hapo? Na dalili ya kuwa wakati Mwenyezi Mungu alituambia atafungua milango ya pepo thamani ya Mtume anasema ni dalili ya kuwa pepo iko. Pepo iko au haipo? Swali, itakuwa iko wapi siku ya Kiyama? Itakuwa iko wapi siku ya Kiyama? Juu. Nani alikwambia? Mwenyezi Mungu anasema ataileta hapa katika sura Shuara. Asemaje? Waburrizatil jahimu lilghawin qablaha madha? Qablaha madha? Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ha? Illa man ata Allah biqalbin salim. Wazlifatil jannatu lilmuttaqin. Wazlifatil jannatu, uzlifat ay qurribat. Inakuwa kwa watu wacha Mungu. Mahakama kwani itakuwa wapi? Mahakama ya Mungu itakuwa wapi? Ardhul mahshar. Tutafufuliwa ardhul mahshar, siko Sham, ardhu Sham. Mahakama itakuwa wapi? Si hapa duniani. Mbona mnataka mwende wapi sasa? Idha samaa shaqqat. Idha samaa madha? Katika nyingine idha samaa infatarat. Zitakuwa haziko. Hizo mbingu zenyewe mko mnafikiria hazipo tena. Patakuwa aje, ngoja tufike ndio tutajua. Lakini ni hapa hapa. Kwa hiyo aljanna, janna madama ipo leo, na vile ambavyo viko kwenye janna vipo. Ndio maana katika Sharh Sunna Imam al-Barbahari alisemaje? Vile vitu vinane ambavyo havina mwisho. Cha kwanza alisema Allah, cha pili arshi yake, cha tatu kursi, sawa, cha nne pepo, cha tano moto, cha sita huru laini, si wako peponi, kwani wako wapi? Cha saba nyoka za motoni, kwanza zinaishwa, si umo. Cha mwisho nipeni cha mwisho. Sisi hatuna mwisho, sisi hatuna mwisho, tunakufaga tunaenda wapi sasa? Si ndio mwisho wetu? Cha katu ambako hakaondoki, hakana mwisho. Ujbu dhanabi, Mtume alikataja. Ukienda kwenye mgongo wako shuka, kuna kakitu kamechongoka katika ule kolon, zile nini ziko kama miwa miwa, tata kamwisho kanakuwa kamechongoka, hata ufanye aje akaondoke. Weka kwenye penye unataka akaishi. Mtume anasema biha yambutul bashar, kupitia hako ndo watu wataanza kuota, watu watatokaga kule tuna. Kwa hiyo mtunzi wa kitabu Sharh Sunna lilimam al-Barbahari alivizungumza vitu vinane. Kwa hiyo unapotazama maneno haya yanaonyesha kuwa futihat lahu abwabul janna, milango minane ya pepo inafunguka. Kwa nini? Kwa sababu uliboresha udhu wako, na sio tu kuboresha, na ukaomba dua ambayo imeileta hapa, ashhadu an la ilaha illa Allah anna Muhammadan wa anna Muhammadan wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Na shahada mnajua kuwa ni moja katika vitu ambavyo vinaubeba Uislamu. Atakuja mtu wa kiyama na madhambi mengi, watamwambia hivi unaonaje? Akamwambia nimeshakata tamaa. Atasema hadhi bitaka, itakuwa inaandikwa la ilaha illa Allah, ndio karti yako imeandikwa la ilaha illa Allah.
Akamwambia umadha tanfauni hadhihi albitaqa, haka katanifaidisha ni tayari mazambi yoyote mengi hayo, lakini kumbukeni hamna yemo ushirikina ya Shaaban. Vyote usiende. Ukifanya ushirikina leo unaanzaga zero. Ndio shida ya ushirikina sasa. Yaani ushirikina hivi, mnafikiria saumu tulizosaumu, Qur'an tulisha swali, nini tulishasoma, swala tu. Ukifanya tu limoja, la inashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna minal khasirin. Ushirikina una tabia chafu sana, unasafisha kila kitu. Kwa ndugu zangu Waislamu, anamwambia wamadha tanfauni hadhihi albiq, aka kakarti aka katanifanya nini? Kanaandikwa la ilaha illa Allah, katanifanya nini? Kataninufaisha nini? Watakapima na vile ambavyo viko ulivyovifanya, katapezee, kataweka uzito. La ilaha illa Allah, neno la ilaha illa Allah ambayo ndio adhamul amanat, ndio amana kubwa duniani. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umirtu an uqatila an-nas, nimeamrishwa kuwapiga vita watu ili sasa iweje, hata yaqulu la ilaha illa Allah, mpaka waseme la ilaha illa Allah, la ilaha illa. Mtume akasema fa in khaluha, wakisema la ilaha illa Allah, Mtume akasema naziwiliwa mimi asomu mimi tayari kuna kuwa ukingo kwangu mimi kuwafikia, kuchukua mali zao, sawa, nafsi zao na damu zao, tuwao, hivyo vyote hakuna madamu wanasema la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, ni zat kabir, ni pamba, ni furushi tumejifungia, tunaenda nalo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fungo kubwa, la ilaha illa Allah. Ndio maana Suleiman alayhi salam wakati walimwambia lile neno, alijikuta wakati wanamwambia habari za Malikatu Saba, ule mfalme wa Yemen, alikuwa ni mwanamke. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, nimekuta mwanamke na watu wake wanaabudu jiwe kinyume, jua kinyume cha Mwenyezi Mungu. Kisha wakasema wazayyana lahum ash-shaytanu amalahum fasaddahum anis sabil fahum la yuhtadun. Manisikia? Shetani amependezesha hayo mambo ambayo wanayafanya njia. Na hapa ukitazama kawaida, shetani na watu wa bid'a wanakuwa ni marafiki kweli kweli, kwa sababu wao wanaona wako katika haki yao, sisi bali wanawazaga kututuma hivi, mwe hamumpendi Mungu na mtume wake, lakini tunampenda na tunafanya mtume kumpenda ni kufata alichokifanya Rasulullah. Fazayyana lahum ash-shaytanu amalahum fasaddahum anis sabil, aliziwia njia za kuongoka. Hawaongoki watu wa bid'a. Nilikuwa nasema zamani, jamani, watu wa bid'a ni watu wabaya. Leo kwenye mitandao wanaanza kujidhihirisha, sijui pete, sijui nini, kuna maji fulani, sijui majini unaweza kutumika, yani mambo ya ajabu kweli kweli. Unaanza kujidhihirisha, na wanakuja wengine bado ni wengi hapa kwetu, wana uhusiano mkubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufishe tuko Waislamu wazuri na atufishe katika sunna. Kwa hiyo ukiwa umesema hiyo dua, futiha lahu abwabu aljannati thamania, unafunguliwa milango ya pepo minane. Yadkhulu min ayyuha shaa, min ayyiha shaa, anaingia katika mlango anaotaka katika hiyo minane. Lakini sasa udhu wetu wa leo ni shida. Kuna mtu anatawadha anasahau haka, kuna mtu anatawadha huku sijui hapa kufika maji, sijui nini. Sasa unataka uende wapi? Lakini wapi? Boresha udhu wako, jitahidi uwe sawa katika udhu wako. Udhu ukiwa sawa, ukiingia kwenye swala na swala inakuwa sawa, kwa sababu sharti za sihati swala, sharti za usahihi wa sala ukiwemo udhu. Tuboreshe udhu wetu ibadallah. Naktafi bihadha wa nujibu ala silatikum insha Allah. Naam.
Kama Mtu anapomaliza kutawadha,
Sijakusikia mzee wangu, ungepandisha sauti au mtu amsikilize mzee kisha atanipandishia sauti.
umesema kama mtu akimaliza kutawadha asema ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Lakini zamani tulifundishwa tunasema hiyo nini hiyo, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Naam. Naam.
Allahumma ja'alni mina tawabina waj'alni mina mutatahhirina waj'alni min ibadika salihina.
Yani min at-tawabin. Naam. Naam. Naam.
Sahih?
Naam. Zamani tulifundishwa na mimi nilifundishwa na wazee wangu hivyo hivyo. Nyie ndio mlitufundisha sisi.
Naam. Naam.
Hiyo dua niliisoma na lakini sasa njia yake si sahihi. Ndio lingine tatizo linakuja. Njia yake si sahihi. Mzee wangu, Mwenyezi Mungu akulipeni.
Amin.
Kupitia nyie tulisoma dini.
Naam.
Tulisoma dini. Lakini sasa kuna mambo ambayo yalikuwepo. Wazee kidogo walikuwa hawawezi kujua kama yanaandikwa katika vitabu, lakini njia haifiki kwa Mtume. Ngoja nitoe mfano hadithi ambayo mzee ulihifadhi mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi ya mwezi wa Ramadhani, awaluhu madha? Maghfira wa awsatuhu rahma wa akhiruhu itqun minan nar. Hii hadithi mzee najua tu unaijua. Hii hadithi haifiki kwa mtu.
Naam.
Njia haifiki. Si sahihi. Kwa hiyo na hiyo hivyo njia ya hii dua pia haifiki moja kwa moja, lakini si kwamba haimo kwenye vitabu.
Naam. Naam.
Lakini unapopekua sasa ile njia unachimba, mzee aliwahi kuisema, unagundua kuna shida. Hakuna, haifiki kwa mzee. Ndio maana unaona hatukuigusa sana hii, lakini kuwa limo katika vitabu limo. Wallahu ta'ala alam. Naam,
Kwa hiyo tuiache kuitumia.
itakuwa vyema tuliache. Naam.
Sawa.
Swali la akhar mwingine.
Shukran.
Mwenyezi Mungu akulipeni wazee wetu. Kupitia nyie tulisoma hii dini. Wazee kweli wana mengi walifanya. Tena walikwenda katika dini wakawafundisha watoto dini. Kuna watu wanakuwa unaona wazee hapana, ule wakati ulikuwa ni wakati wa mitihani kweli kweli. Walishindwa kuwasomesha watoto sijui na upande mwingine. Mimi kuna siku nilimsikia mtu anasema wazee walitusomesha tu Kiswahili. Tazameni mazuri yao. Tazameni mazuri yao. Walikwenda hivyo wazee, wana mengi walifanya, lakini wengi hivi sasa walikuja kuyaharibu. Wa sallallahu ala nabina Muhammad. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam mzee wetu, tutaonana tu inshallah.